Mambo vipi Tanzania, hii ni Bugene TV, tunakuletea habari mbalimbali katika kurasa za magazeti asubuhi hii ya leo. Subscribe na kulike Bugene TV ili uwe wa kwanza kuweza kupata habari kila dakika, kila wakati zinapojiri. Magazeti tulionayo asubuhi ya leo, tukianza na gazeti la Mwana Sports, lenyewe lina habari kubwa kabisa inayosema Yanga saluti, Diara atawala show, Kinda Mzize atuma salamu. Hii ni mechi ya jana kati ya Kagera Sugar na Yanga Sports Club ambapo Yanga waliweza kuibuka kidedea kwa goli moja. Edo Kumwembe kichekesho kufungiwa Aziz Ki na Chama. Mbombo amshtua Akali. Sako Banda waletewa afundi. Akili kubwa yaibeba Simba. Hesabu kali za pangwa kibabe. Ligi kuu bara kesho Jumanne, Azam vs Ruvu saa 1 kamili usiku. Mtibwa ya vuruga ukuta. Tetesi za usajili, hadithi za kichwa cha mapenzi. Hilo ni gazeti ya Mwana Sports likiwa na habari hizo, huku zikionyesha msimamo wa ligi na takwimu zake. Jipatie gazeti ya Mwana Sports kwa habari nyingi za michezo zaidi. Gazeti jingine tulionalo ni gazeti la Zanzibar Sports ambalo lenyewe lina habari inayosema Yanga yaendelea ubabe ligi kuu. Yanga 1 vs Kagera Sugar 0. Jiku yaipigisha kwata Kundemba. Ivory Coast kuandaa AFCON 2023. Arteta bado watashangaa. Mgunda tutaendelea kupambana, hivyo ndivyo anavyosema Mgunda. Ongara awashukia mabeki Azam. Jipatie gazeti hilo kwa habari za undani zaidi. Gazeti jingine tulionalo ni Wamachinga Sports, wenyewe lina habari kubwa kabisa inayosema Yanga warudi kileleni kwa ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Kagera Sugar. Mbeya City watoshana nguvu na Coastal Union Sokoine. Kajala akwa skendo kisa penzi la Harmonize. Hilo ni gazeti la Wamachinga Sports likiwa na habari hizo leo Jumatatu Novemba 14, 2022. Jipatie gazeti hilo kwa habari za undani zaidi. Gazeti jingine ni Mwanahabari Michezo siku hii ya leo ya Jumatatu lina habari kubwa kabisa inayosema Yanga yashinda goli 1-0 dhidi ya Kagera Sugar Kirumba Mwanza. Nabi awa kocha bora ligi kuu Oktoba. Hilo ni gazeti la Mwanahabari Michezo likiwa na habari hizo. Jipatie gazeti hilo kwa habari za undani zaidi. Gazeti jingine ni Jamvi la Habari Sports lenyewe lina habari kubwa kabisa inayosema Yanga yarejea kileleni ligi kuu NBC. Kinda Clement aingalisha Kilumba, Kagera Sugar ikilala bao 1-0. Hiyo ni habari kubwa kabisa katika gazeti la Jamvi la Habari Sports. Mbeya City yalazimisha sare ya goli 2-2 na Coastal Union Sokoine, ukurasa wa 5. Jipatie gazeti la Jamvi la Habari Sports uweze kupata habari. Jamvi la Habari Sports, jipatie gazeti hilo uweze kusoma habari hizo kwa undani zaidi. Gazeti jingine ni Raia Mwema, Muungwana ni kitendo michezo. Raia Mwema michezo lenyewe lina habari kemkem za michezo kubwa kabisa ikiwa Simba, Yanga, Azam hapa toshi, soma ukurasa wa 15. Kocha wa Simba Queens wa Nigeria walistahili ushindi, soma ukurasa wa 15. Nini matumaini Afrika kombe la dunia, soma ukurasa wa 14. Tetesi za usajili Ulaya, soma ukurasa wa 15 wa gazeti la Raia Mwema leo Jumatatu ya Novemba 14. Jipatie gazeti hilo Raia Mwema kwa habari kemkem za michezo. Gazeti jingine tulilonalo asubuhi ya leo ni Habari Leo Michezo. Lenyewe lina habari kubwa inayosema Yanga mtasubiri sana. Yanga wasema mtasubiri sana. Mgunda alia na washambuliaji Simba, da mabingwa taifa kikapu. Southgate awapa neno wachezaji England. Tamasha la michezo lafunika Bagamoyo. Hilo ni gazeti la Habari Leo Michezo likiwa na habari hizo za michezo. Jipatie gazeti hilo uweze kufaidika na habari kemkem za michezo zilizomo ndani yake. Gazeti jingine ni Michezo Nipashe lenyewe likiwa na habari kubwa inayosema Yanga yarudi kileleni. Kinda Clement Mzize airudisha kupigwa na baridi baada ya kuitungua Kagera Sugar. Hilo ni gazeti la Michezo Nipashe likiwa na habari hiyo inayosema Yanga yarudi kileleni. Kocha wa viungo atua kuisuka Simba. Kocha wa viungo atua kuisuka Simba. Kombe la dunia kata la mwisho.
Kwangu. Ujipatie gazeti hilo uweze kupata habari hizo za michezo. Hilo ni gazeti la Michezo Nipashe. Gazeti jingine tulilonalo asubuhi ya leo ni gazeti la Michezo Zanzibar Leo, lenyewe likiwa na habari kemkem Jumatatu ya leo Novemba 14, 2022. Mgunda awapongeza wachezaji Simba. Hiyo ni habari kubwa katika gazeti hili ikisema Mgunda awapongeza wachezaji Simba. Lakini habari nyingine katika gazeti hili, Yanga yaendeleza ubabe ligi kuu. Hiyo ni habari katika gazeti hili la Zanzibar Leo michezo. Lakini habari nyingine ni Dar es Salaam mabingwa kikapu. Hiyo ni habari katika gazeti hili la Zanzibar Leo michezo. Habari nyingine katika gazeti hili ni Mane njia panda kombe la dunia. Mane njia panda kombe la dunia. Hizo ni habari kutoka magazeti mbalimbali yaliyotufikia siku hii ya leo katika Bugene TV. Tumeweza kukuchambulia habari hizo kwa vichwa vya habari vilivyobamba katika magazeti hayo. Usisahau kulike na kusubscribe Bugene TV ili uwe wa kwanza kupata habari kila zinapojiri, kila wakati, kila saa. Asante.